Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia wale mabingwa mara 27, mabingwa wa kihistoria umeweza kushuhudia sasa hivi kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara, wanakwambia kwamba wana jambo lao, na kweli Yanga kwa jinsi ambavyo wanakwenda imekuwa ni tishio kwa timu zingine za ligi kuu Tanzania bara pindi wanapokutana. Unafahamu kwamba Yanga mpaka sasa hivi haijapoteza mchezo hata mmoja ndani ya ligi kuu Tanzania bara, japokuwa imeweza kupata sare, lakini hawajaweza kuangusha alama, yani kupoteza alama zote tatu. Hii inawafanya kuwa kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwa jumla ya alama 43, tofauti ya alama 11 na mpinzani wake ambaye anashika nafasi ya pili. Hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Kwa hiyo hii inawafanya Yanga kuendelea kujinadi kwamba kombe hili linaelekea upande wao. Sasa mimi nimekusogezea michezo mitano migumu ambayo Yanga anapaswa kuweza kuivuka ili kuweza kulitetea kombe hili ambalo amelikosa takriban kama misimu minne. Pia Haji Manara ameweza kutoa na yeye cheche zake akiweza kuwatambia wale wote ambao atakutana nao kwenye raundi hii ya pili. Na nukuu, kabla ya kuweza kunukuu, ngoja nikutajie mechi hizo ambazo Yanga anapaswa kuweza kuzizingatia kwa umakini zaidi. Mpaka sasa Yanga amebakiza michezo 12. Michezo hii ya ligi kuu Tanzania bara, kama akiweza kufanikiwa kushinda hiyo michezo mitano, basi itakuwa kwamba kombe huenda likaelekea upande wa kwake. Michezo hiyo ambayo ni migumu sasa, mchezo wa kwanza kabisa yeye ataupiga hapa nazungumzia nyumbani, yani ataupiga ugenini. Hapa nazungumzia mchezo kati ya Azam. Mchezo mwingine atakuwa yuko nyumbani akikutana dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, na mchezo mwingine mgumu atacheza nyumbani atakutana dhidi ya Namungo, unaona bana. Na mchezo mwingine utakuwa ni mgumu zaidi, ni mchezo ambao atakutana dhidi ya Polisi Tanzania ambapo atakuwa yuko nyumbani. Mchezo mwingine ni mchezo kati ya Mbeya City, atakutana nao Mbeya City wakiwa wako pia nyumbani kwao, na huu ndio utakuwa ni mchezo wa mwisho kati ya, yani mchezo wa mwisho kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa Yanga kuweza kushiriki, yani utakuwa ni mchezo wa pili kutoka mwisho. Kwa hiyo Bwana Haji Sunday Manara baada ya kuweza kuona ratiba hii akaweza kufunguka kuelekea michezo hiyo mitano migumu ambayo ameweza kuitangaza kwamba hii michezo wanapaswa kuweza kuzingatia, wanapaswa kuweza kuwa makini kabisa. Unakumbuka mchezo uliopita walicheza dhidi ya KMC na watu walijua kwamba KMC huenda ndio akakwamisha safari ya Yanga kwenye ubingwa, lakini matokeo yake mambo yakawa ndio tofauti, mtu akala mbili, mchezo ukaweza kumalizika hivyo. Bwana Haji Manara, na nukuu kile ambacho alichokisema, anasema kwamba michezo hii kweli ni migumu, tunakwenda kukutana na timu ngumu, lakini kwa ubora ambao tuko nao sasa hivi hii michezo sio migumu, ni michezo ya kawaida kwetu, tunaichukulia kama ni michezo ya mazoezi, ila tuwahakikishia wanayanga jambo la ubingwa ni la kwetu, haitojalisha kwa namna yoyote, haitojalisha kwa kitu chochote, lakini michezo Hii tuna imani tutawafunga wote hapa, kwa sababu timu zote hizi ambazo tumetajiwa hazina ule ubora ambao tuko nao sisi. Wamekuwa wakipoteza michezo, lakini wakija kwetu watakuja kukamia, lakini sisi tumejipanga kisawasawa kuweza kuchukua alama tatu. Hawa wote tutawafunga. Ndio ujumbe ambao waliweza kuwapatia wana Yanga na wapinzani wa Yanga wote watambue kwamba hiki ndicho alichokisema Bwana Haji Manara. Weka maoni yako kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.